Leo ni MJ Wedding, sherehe ya harusi ya anaitwa Madirisha na Judith. Ninayezungumza naye mbele yangu anaitwa Aziza. Ni mwigizaji ambaye nadhani walio wengi mnamjua, sina haja ya kumtambulisha sana. Aziza, vipi?
Poa.
Uko poa?
Shwari.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Mimi nikadhani wewe ndio bibi harusi usiku huu.
Mwalikwa.
Okay. Hongera sana, naona hii sherehe inawahusu kwa sababu by the way wewe ni mwigizaji, mchekeshaji pia na huyu ni mwanafamilia wako. Unajisikiaje kuona leo hii kaka yako anavuta jiko?
Najisikia furaha kwanza waigizaji, yani hususan wasanii tumechukuliwa kama sehemu ya watu waoni. Kwa hiyo mimi naona kaka zangu wanavooa na enjoy na furahi. Alianza Eliudi, amefuata Madirisha, atakuja na wengine na wengine, na kama ni wadada zangu nao waendelee kuolewa, kama ni wadogo zangu waendelee kuolewa, ili wasanii nao tuheshimike jamani. Unajua ndoa naye ni heshima, eh?
Unasema wadogo zako, dada zako waendelee kuolewa, lakini wewe hujajiweka. Wewe pia ni binti mrembo mzuri. Wewe kwa nini ufikiri ndoa?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akinipangia kuolewa nitaolewa. Ndoa hailazimishwi. Mungu akikupangia kuolewa utaolewa.
Mungu anakupangia, lakini wewe pia inatakiwa ujipangie. Aziza, nini ambacho kinakufelisha sasa hivi kama binadamu, kama mdada mrembo?
Nahisi ni majukumu yangu, nakuwa niko busy sana, sina muda na mahusiano.
Una muda na mahusiano?
Yeah.
Kwa nini?
Si hivyo tu, sipo, yani sijabezi sana kwenye mahusiano.
Okay. Aziza sasa hivi yupo kwenye mahusiano licha ya kwamba hajabase sana, lakini sasa hivi naamini una mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano. Kwa nini?
Si basi tu nimeamua kufocus na maisha.
Okay. Kama ulivyosema, wanaoa sana kaka zenu waigizaji wanaoa kwa wingi, haswa wachekeshaji, lakini kwa upande wa kina dada hatuoni mkiolewa. Shida ni nini hasa?
Ndio kama nilivyokuambia kwamba ndoa ni Mwenyezi Mungu anapanga, sio wewe unapanga. Naweza nikapanga mimi akapangua.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisema, yani akipanga yeye, sisi hatuwezi kupangua, tutaolewa.
Okay. Mashabiki zenu labda kuna wengine wenye uwezo wa kuwaoa na labda wamekuwa wakijiuliza maswali, mbona hawa ni warembo sana lakini makomedian wanaume hawafikiri kuwaoa wao, shida iko wapi? Kuna tatizo ambalo lipo kati yenu na waigizaji wenzenu wanaume ambayo inakuwa inafanya tusione ndoa za mwigizaji kwa mwigizaji?
Kwa sababu tunafanya kazi sehemu moja, tumezoeana sana. Yaani yule ananijua mimi, yule anamjua yule. Kwa hiyo ni ngumu kusema tunajenga maisha, tunajenga familia kwa sababu tunajuana. Na mbona wapo wanao date comedian kwa comedian? Wapo.
Okay.
Kwa hiyo ni wao wanavyo. Siku sio nyingi mnaweza kukuta comedian na comedian wameoana, maisha yakaendelea.
Okay. Aziza, umewahi kudate na Steve Mweusi au upo kwenye mahusiano na Steve?
Hapana, yani yule ni zaidi ya kaka, ni zaidi ya boss, ni zaidi ya mtu, yani ni zaidi ya bro kwangu. Yaani Steve anapendaga tu ile pale watu si wanasema wewe na fulani mnaendana, sijui nini, ile pale mimi sijawahi kudate na Steve. Hata Mwenyezi Mungu ananisikia na ananiona, sijawahi.
Lakini hata wewe pia hayo maneno ya watu ya kwamba Aziza wewe na Steve mnaendana sana, haijawahi kukugusa kusema kwamba mbona kama watu wanaonyesha namna mimi na bro tunaweza kufanya jambo?
Kwa vile nimemzoea, yani nimemzoea sana, yani haiwezi kawa mimi na yeye tukadate. Nimemzoea sana.
Okay. Nitakuwa nakosea kama nitasema kwamba Aziza ni mwanamke ambaye anapenda kuchagua type ya wanaume, hapendi wanaume wa kawaida, yeye ni mtu ambaye anapenda mahandsome, sapampa iwepo, gari na nini.
Kwa nini nichague? Mimi mwenyewe unaweza nikamchagua huyo mwenye sasampa na asinitake. Ila yule ambaye ana sasampa na akanitaka. Hamna mapenzi hisia tu. Hivyo vitu vingine vya kutafuta.
Okay. Sasa hivi unafanya shughuli gani nje ya swala la uigizaji?
Mimi ni winga Kariakoo.
Wewe ni winga? Acha uongo bana.
Mimi nina duka la sportwear, yani nauza vifaa vya michezo. Kwa hiyo muda mwingi sana nakuwaga niko na busy na wateja.
Kama binti, umepata wapi maono ya kufungua duka la vifaa vya michezo na si kuuza nguo za ndani za wanawake na
Kwa sababu marafiki zangu wengi ni wacheza mpira na kwa asilimia kubwa wananisupport. Kwa hiyo wewe unafanya biashara kutokana na marafiki zako ni wakina nani? Sio, unanielewa? Mimi sina marafiki wa kike wengi, hata wakihesabika watano hawafiki. Kwa hiyo siwezi nikasema nafungua duka la nguo la wanawake au duka la chupi sijui la nini, kwa sababu sina marafiki wa kike wengi. Na marafiki wa kiume ambao wanaweza kaja dukani wakanunua jezi, wakanunua vifaa vya michezo, mazoezi hivyo.
Sitaamini ukikataa kwamba Aziza hana ex msanii.
Sina, sijawahi kudate na msanii yeyote.
Kweli?
Yeah.
Lakini DM zimejaa.
DM za nani?
Za hao wasanii wenzi?
Mimi hamna msanii alio DM.
Hamna kabisa.
Sina msanii yote alio DM, labda anayekaribia, labda ni msanii ambaye mimi simjui. Lakini nawajua mimi sijawahi, hamna msanii alio DM yoyote.
Okay. Ni nini ambacho kimekuwa kikikukera sana kwenye hii industry ya uigizaji Tanzania?
Kwa hawa madirector kutuchukulia simple. Sio, unanielewa eh? Yaani kinachonikera sana sana ni ile pale kukunjiana.
Wanawakunjia. Sometimes wanaleta vipengele kabla ya kufanya kazi.
Vipengele vingi ya.
Okay. Na una mtoto?
Nayo.
Una mtoto?
Na mtoto mmoja wa kike.
Okay. Unamleaje mtoto wako?
Namlea kama wanavyolelewa watoto wengine.
Ungetamani aje kuwa kama wewe mamake?
Hapana.
Utamani?
Sitamani mwanangu awe msanii. Natamani mwanangu awe mpambanaji.
Kwa nini wewe utamani mwanao wewe msanii wakati unamlisha kupitia usanii?
Changamoto ni nyingi ninazopitia, kwa hiyo sitaki familia yangu ipitie hivyo. Yaani sitaki mwanangu apitie changamoto ninazopitia mimi.
Unampenda Mungu?
Nampenda Mungu ndio.
Unasali mara ngapi kwa siku?
Mara moja.
Wewe Mkristo au Muislamu?
Muislamu.
Unajua kusoma Qur'ani vizuri?
Najua eh.
Okay. Ni kitu gani ambacho hukipendi kwa Steve?
Mawenge.
Steve ana mawenge sana. Okay, Aziza, mimi nisikuchoshe sana, nadhani tumepiga story muda wa kutosha. Naona una sweat. Leo umependeza. Ni wangapi kuambia umependeza?
Asante. Wengi waniambia.
Okay. Hongera sana. Ila ndoa ifikirie, sawa?
Asante. Ndoa. Utakuja. Kameramani, utakuja kwenye ndoa yangu.
Bina utakuja.
Atakuja bila TV.